Yetu. Sema na kanisa lako, tunakuhitaji wewe, uwe majibu, wewe uwe kila kitu katika maisha yetu. Tunakukaribisha sasa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu.
Amen, amen. Amen.
Mwambie Bwana Yesu, tunasogea mbele zako masaa haya, tunakuhitaji wewe na nguvu zako, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunasogea mbele zako masaa haya, tunakuhitaji wewe na nguvu zako kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu, karibu ndani yangu, karibu ndani yetu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu, karibu ndani yako, karibu ndani yetu kwa jina la Yesu.
Ewe Roho Mtakatifu, nakuita wewe na nguvu zako, wewe na nguvu zako, tawala moyo wangu, tawala akili yangu, tawala fahamu yangu.
Ewe Roho Mtakatifu, nakuita wewe na nguvu zako, wewe na nguvu zako, tawala moyo wangu, tawala akili yangu, tawala fahamu yangu.
Niko mbele zako masaa haya Mungu, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, naomba unisamehe Baba, unisamehe, naomba unisamehe makosa yangu, nisamehe makosa yangu na uovu wote, nisamehe makosa yangu na uovu wote, kwa jina la Yesu.
Niko mbele zako masaa haya Mungu, ninaomba neema yako, naomba rehema zako, naomba unisamehe Baba, unisamehe, naomba unisamehe makosa yangu, nisamehe makosa yangu na uovu, samehe makosa yangu na uovu wote kwa jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe Baba, unisamehe, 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 unisamehe.
Ninaomba unisamehe Baba, unisamehe, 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 unisamehe.
Na mimi nasamehe wale wote, wale wote, wale wote niliokwazana nao, walionikwaza, walionikwaza, ninaomba unisamehe Baba, unisamehe, nisamehe kama mimi ninavyowasamehe.
Na mimi nasamehe wale wote, wale wote, wale wote niliokwazana nao, walionikwaza, walionikwaza, ninaomba unisamehe Baba, unisamehe, nisamehe kama mimi ninavyowasamehe.
Nasamehe watu wote, nasamehe watu wote, nasamehe watu wote.
Nasamehe watu wote, samehe watu wote, nasamehe watu wote.
Baba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe masaa haya Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, unifutie makosa yote na dhambi zote kwa jina la Yesu.
Baba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe masaa haya Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, unifutie makosa yote na dhambi zote kwa jina la Yesu.
Baba utusamehe, Baba unisamehe, nisamehe makosa ya kuwachukia watu, ya kuchukia watu.
Baba utusamehe, Baba unisamehe, nisamehe makosa ya kuwachukia watu, ya kuchukia watu.
Naomba unisamehe Baba, unisamehe, naomba unisamehe makosa yangu kwa jina la Yesu.
Naomba unisamehe Baba, unisamehe, naomba unisamehe makosa yangu kwa jina la Yesu.
Ni kweli nilichukia sana, nimekwazika sana, nimepishana na wewe, nimekuwa mbali na uso wako.
Ni kweli nilichukia sana, nimekwazika sana, nimebishana, nimekuwa mbali na uso wako.
Leo nasogea kwako, ninaomba unisamehe Baba, unisamehe Baba, unisamehe makosa yote na uovu wote na dhambi zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nasogea kwako, ninaomba unisamehe Baba, unisamehe Baba, unisamehe kosa yote na uovu wote na dhambi zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, ninaomba leo, ninaomba leo unisikilize sauti yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba leo, ninaomba leo unisikilize sauti yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Masaa haya ni masaa ya kupokea, na napokea, ninapokea, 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 ninapokea uzima, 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 uzima kwa jina la Yesu.
Masaa haya ni masaa ya kupokea. Napokea, ninapokea, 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 ninapokea uzima, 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 uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi mengi.
Jesus. Amen. Amen.
Haleluya. Yesu oye, Yesu oye, Yesu oye.
Oye. Oye. Oye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku nzuri ya ibada ya jioni, ni siku ya Alhamisi iliyopendezwa leo kuwepo hapa. Ninaamini wote mmekuja hapa, hakuna atakayetoka mgonjwa.
Amen.
Wote wanaosikiliza, wanaotazama, hakuna mgonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo magonjwa yanaondoka.
Amen.
Leo magonjwa yanatoka.
Amen.
Sema magonjwa toka.
Magonjwa toka.
Magonjwa toka.
Magonjwa toka.
Kila ugonjwa ulioingia kwa makosa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, magonjwa yote na kila ugonjwa Ulioingia kwa makosa yangu, Sasa nimetambua, ninafuta, nafuta, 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 nafuta magonjwa, nafuta ndani yangu, nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa ulioingia kwa makosa, kuanzia kwa jina la Yesu, magonjwa yote na kila ugonjwa Ulioingia kwa makosa yangu. Sasa Ninafuta, Nafuta, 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 Nafuta magonjwa, nafuta yangu, nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Futa, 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 futa moyoni mwako,
Futa, nafuta, nafuta, futa ndani yangu magonjwa yote yaliyoingia kosa yangu, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu yaliyoingia kwa makosa yangu, yaliyoingia kwa makosa ya kurithi leo, nafuta kwa jina la Yesu.
futa, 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 nafuta, futa, futa kila magonjwa, kila magonjwa yaliyoingia, yaliyoingia kwa makosa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema na kufutia dhambi, na kufutia uovu, na kufutia dhambi, na kufutia makosa, na wafutia makosa, na wafutia dhambi na uovu wote.
Amen. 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 Amen.
Pigi Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Tunaendelea na ibada yetu. Mungu anahitaji mioyo yetu. Tunarudisha uhusiano na Mungu wetu kwa viwango vingine. Kwa nini tunarudisha uhusiano? Uhusiano kati ya sisi na Mungu kila wakati, kila wakati, siku zinapozidi kuendelea mbele, watu wengi wanapoteza uhusiano na Mungu. Haleluya, haleluya. Wanapotezaje uhusiano na Mungu? Siku zinapozidi kuongezeka, watu hawapendani, hawapendi wenzao, wanapenda vitu, wanapenda mali, wanapenda fedha, wanatafuta fedha kuliko kumtafuta. Kwa hiyo tunazidi kupoteza uhusiano kati ya sisi na Roho Mtakatifu. Lakini katika macho ya nyama, katika mwili, ukitazama watu wote katika vinywa vyao wanasema tunampenda Mungu. Lakini katika hali ya kawaida tu watu wengi rohoni, mioyoni hawampendi Mungu. Nafuta chuki katika jina la Yesu.
Nafuta chuki katika jina la Yesu.
Unaweza ukakaa hapo. Haleluya. Wakati ninaendelea, nilisema wakati ule bado tunaendelea, Mungu nilisikia sauti ikiniambia, nahitaji mioyo yenu, naitaka mioyo. Na ndio maana mara zote ukiwa nyumbani jifunze katika maombi yako, kabla omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Omba. Unamshukuru Mungu amekufikisha jioni.
Amen.
Na unaweza ukasema, kwa nini niombe toba kila wakati? Duniani kuna mambo mengi, na hasa wakati huu duniani kuna vitu vingi vinaendelea kwa wakati huu tulionao. Sasa kumpinga adui yetu, kumshinda adui yetu, lazima tukimbiane na tuziache chuki, hasira, makwazo. Mwambie mwenzako kuachana na makwazo. Usikwaze na usikwazike. Usikwaze na usikwazike. Usikwaze na usikwazike. Na ili ufanikiwe moyo wako huo, ili ufanikiwe kushinda katika moyo na kukutana na uhusiano wa Roho Mtakatifu, jifunze sana kusamehe kila wakati na kuomba toba. Uhusiano wa Mungu na wewe utarejeshwa kwa upya. Yesu oye! Haleluya, haleluya, haleluya. Maana maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu, watamwona. Haleluya. Lakini ukirudi nyuma sana, kitabu cha Zaburi 51, Daudi alijua Alijua kuna mahali kuna makosa yapo mengi. Ili apate uhusiano na Mungu lazima aingie kwenye nini? Kwenye toba. Arudishe uhusiano, aweke uhusiano kati ya yeye na Mungu ndani ya moyo wake.
Amen.
Hiyo Zaburi ya 51 unaweza ukasoma sasa.
Amen. Amen.
Zaburi ya 51 mstari wa kwanza.
Amen. Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako,
Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
kiasi cha wingi unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Na ndio ukienda kwenye kitabu hicho cha Mathayo anasema heri wenye moyo safi, huku anasema nioshe, unioshe na unitakase.
Amen.
Ukienda Mathayo anasema
Heri wenye moyo safi,
safi, maana hao watamwona.
Mungu.
Kumbe wenye moyo wenye takataka, moyo usio safi, moyo wenye chuki hawatamuona. Na ndio maana tumesema Mungu alisema anataka mioyo yetu. Tunarudisha uhusiano wetu kati ya sisi na Roho Mtakatifu, kati ya wewe, mimi na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Daudi alijua, na ndio maana akaenda akasema Mungu unirehemu, Mungu nirehemu. Alijua kuna makosa. Na kuna wakati fulani unaweza kumlaumu Mungu, ukafikiri Mungu hayupo, ukafikiri Mungu hakupendi. Kwa nini sibarikiwi? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini sipati fedha? Kwa nini sifanyi biashara nikafanikiwa? Usimlaumu Mungu. Rudi kaulaumu moyo wako. Moyo wako umepoteza ibada, umepoteza uhusiano kati ya wewe na Mungu. Sasa rudisha uhusiano kati ya wewe na Mungu kwa njia ya toba.
Amen.
Kama vile Daudi alivyojua kabisa moyoni mwake kuna mambo mabaya yalianza rohoni yakatendeka kutoka moyoni yakatendeka katika mwili. Alipojua akarudi akasema, Mungu unirehemu.
Amen.
Rudia tena kusoma hiyo Zaburi ya 51.
E Mungu. Amen. E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, wa rehema zako,
Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa,
unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi
unioshe kabisa na uovu wako, na uovu wangu. Sema na uovu wangu, unioshe kabisa, unioshe kabisa, unioshe kabisa, unioshe kabisa, unioshe kabisa na
na uovu, unioshe kabisa, unioshe kabisa, unioshe kabisa, unioshe kabisa na uovu.
hivi nimekosea nini? Unaanza kukumbuka, unaanza kufikiria nimekosea nini. Nimesema usimlaumu Mungu kwa kutokufanikiwa. Na ndio maana kuna vitu vingine sio mpaka nikuombee, sio mpaka uombewe. Kuna maisha unatakiwa kuyaishi. Maisha ni zaidi wakati fulani ya maombi. Unaweza kuomba sana kama maisha yako haujabadilika, kama haujabadilisha. Na jifunze, unapobadilika wewe na umeamua kubadilika, anza kubadilisha hata rafiki, jamaa, wale ulionao wabadilishe. Badilika toka moyoni, badilisha mpaka watu ulionao. Kuna wakati unaweza kuwa na watu ambao hawezi kusaidia wewe kwenda mbele, hawezi kufanikisha hatua zako, hawezi kufanikisha maisha yako. Lazima wakati fulani punguza marafiki wasio sahihi kwenye maisha yako. Wengine hawana uwezo kusaidia, wanaweza kukuharibia maisha yako, wanaweza kuharibu moyo wako.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unapotengeneza moyo wako, punguza marafiki.
Amen.
Wengine umewajaza wala hawafai ndani yako, hawatakiwi ndani yako. Punguza marafiki. Unapopunguza marafiki, punguza takataka moyoni mwako. Punguza chuki, punguza hasira, punguza makwazo, punguza maneno kwenye kinywa chako.
Amen.
Wakati fulani unapolinda moyo wako, linda na kinywa chako pia.
Maana maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote
Amen. Ulindavyo.
ulindavyo. Hebu soma hiyo.
Maana.
Linda moyo wako kuliko vitu vyote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu soma. Soma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunataka watu watoke kwenye elimu. Unapolinda moyo umeshatakaswa, umeomba Mungu akutakase, umeomba Mungu akuondolee, akufutie. Sasa na wewe uingia kwenye, amua sasa kutoka.
Amen. Amen.
Amua kutoka na wewe.
Amen.
Kwanza jifunze kusamehe. Jifunze kuwa safi. Haleluya. Anasema
Mithali 4:23.
4:25
23.
23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
maana ndiko zitokako chem
maana ndiko zitoka chemchem za.
uzima
Sasa turudi nyuma. Kama ndani yako hakujalindwa na ndani yako kuna chuki, hasira, makwazo, ndani yako kumejaa husuda, kumejaa wivu, kumejaa chuki, inatokea chemchem gani? Chemchem gani?
ya
Unaleta chemchem gani?
mauti.
Na mikosi.
Amen.
Kunaleta, usipolinda utaleta chemchemu ya mikosi. Na ukiwa na chemchemu ya mikosi utafanya biashara ukafanikiwa. Sasa tusiende moja kwa moja kuanza kulaumu Mungu anipendi, mbona mimi nasali kila siku, mbona kila wakati namuimbia. Kuna watu wanaimba lakini ndani yao wamebeba wivu. Kuna mapraise makanisa mengi, maeneo mbalimbali, wapo watu sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali, anamwabudu Mungu kweli katika kinywa, lakini moyoni mwake alichokibeba ni tofauti na ibada anayoionyesha kwa wanadamu, anayoonyesha kwa watu wanamtazama. Lazima sisi tubadilike.
Amen.
Lazima wewe ubadilike. Wewe unayetazama badilika.
Amen. Amen.
Badilika moyoni mwako, badilisha na watu, badilisha na jamaa, badilisha na mwenendo wako.
Amen. Amen. Amen.
Na unapoendelea kulinda moyo wako, zimisha, funga kinywa chako,
Amen.
funga masikio yako.
Amen.
Sio kila kitu cha kusikiliza na sio kila kitu cha kusema. Kuna vingine havitakiwi. Yaani ukisikia wakati fulani kifunge, funga masikio, funga kinywa, ili uepukane na neno linaitwa umbea.
Amen.
Epukana na kitu kinaitwa umbea. Umbea unafuta baraka za watu.
Amen. Mstari wa 24.
24.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe.
Kinywa cha ukaidi ukitenge na midomo ya upotovu weka mbali.
Macho yako yatazame mbele,
Macho yako yatazame mbele, yamtazame Kristo.
na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa.
Kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vyote, viungo vyote hivi, unapofanya matengenezo na Roho Mtakatifu, lazima uangalie kunapolinda moyo wako, unapotengeneza moyo wako, lazima epukana na maneno. Wewe mwenyewe jiepushe kusema, lakini epukana na wanaosema vibaya.
Amen.
Leo kuna watu wanalogwa na mitandao. Mitandao ni mizuri katika biashara, lakini mitandao ni mibaya kama utatumia vibaya. Kuna kelele kwenye mitandao. Kila mtu anataka kuwa mjuaji. Kila mtu anatafuta ujuaji. Sasa hapo kwenye kutafuta ujuaji ndipo anapoenda kutafuta kupotea na kuachana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mitandao inaweza kaua kiroho cha mtu. Mitandao inaweza kufanya uwe usione chochote cha Mungu, ukaanza kuona vitu vibaya mbele yako. Wakati tunatafuta kumuona Mungu, tunaposema tutengeneze mioyo yetu, tunataka tuone nguvu ya Mungu, tuione nguvu ya Mungu itendayo kazi sasa.
Amen.
Tunataka tuone Roho Mtakatifu akitenda kazi sasa.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu amepotea mpaka makanisani. Makanisa mengi wanaishi, wanatafuta, mpaka kuna wakati wanaanza kulaumu. Usilaumu, umepoteza Roho Mtakatifu.
Kwa kuyatafuta mambo ya mwilini tena yasiyofaa kiroho. Rudi sasa kwa jina la Yesu. Tunarudi namna gani? Tunarudi katika toba.
Amen.
Mwambie mwenzako kuna lipa kwenye toba.
Kuna lipa kwenye toba.
Mwambie toba inalipa.
Toba
Toba inalipa.
inalipa.
Toba inalipa.
Toba inalipa.
Mwambie jifunze pia kusamehe.
Jifunze pia kusamehe.
Huo ndio uhusiano kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi wote, makanisa yote tulikuwa tu waponyaji, tuwafanye watu wampende Mungu, wamtafute Mungu wetu, wampende Mungu wetu. Sisi ni kuwafanya watu waone nguvu ya Mungu itendayo kazi sasa. Sasa kinyume chake, leo hata watu wa kanisani wanatia huruma. Wewe usitie huruma katika jina la Yesu.
Amen.
Usitie huruma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unayenitazama usitie huruma kwa jina la Yesu. Usimtegemee mwanadamu. Atakuharibu kiroho chako, atauharibu moyo wako. Moyo wako uelekeze kwa Mungu ili uwe na ibada. Moyo wa nini? Uwe na moyo wa nini?
Wa ibada.
Moyo wa ibada.
Amen.
Mungu anataka moyo wa ibada. Anataka moyo wa ibada kwa uhusiano ya wewe na Roho Mtakatifu. Tukiweza, tukifanikiwa hapo, Roho Mtakatifu atafanya miujiza isiyo kawaida. Watu wamepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ukishapoteza nguvu ya Roho Mtakatifu, kitakachokuwa kinaongelewa kwenye kinywa chako vyote ni matatizo, ni magonjwa, laana, kujitetea. Unafika hatua unajitetea hata kwa sipo kujitetea. Sio mahali pa kujitetea unataka kujitetea. Kuna mahali sio pa kujitetea. Mtetezi tuliye naye ana uwezo mkubwa. Tunaporudisha uhusiano na Roho Mtakatifu, tunampata mtetezi wetu anayetutetea katika magumu yote, anayetutetea katika umasikini, anayetetea katika shida zote, anayetutetea katika mambo yote yaliyoshindikana kwa wengine.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Wewe unaenda kushinda katika jina la Yesu, maana yupo mtetezi. Haleluya. Moyo, moyo, moyo. Tunataka mioyo yetu irudishwe katika uhusiano mzuri wa Kristo. Haleluya. Naamini wote mliokuja hapa mmepona magonjwa, wala mjalipa chochote.
Amen.
Kuna mtu anaweza akasema mimi nimelipa gharama hapa, nimejilipia gharama, ndio maana leo ni mzima. Kuna mtu anaweza akanyosha mkono wake?
Hapana.
Hapana.
Amen.
Maana kumbe umeponywa bure, umelehemiwa bure.
Amen. Amen.
Sasa kama umelehemiwa bure, acha aliyekurehemu bure akutetee katika shida zako zote.
Amen. Amen.
Usiweke mtu kuwa tegemezi, usiweke mwanadamu kuwa tegemezi. Anasema mimi na washauri, mimi na mshauri mkuu, mimi na rafiki yangu ni mshauri mzuri. Sikiliza, hakuna mwanadamu mwenye ushauri mzuri. Wanadamu wengi wana ushauri unaoishia njiani, lakini tunaye mshauri ambaye ana ushauri uliopita ushauri wowote kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo mwacha kushauri, akikushauri huyo lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Huyo mtu, huyo mwanadamu unayemtegemea kushauri, atakushauri leo kwa mema wakati hauna chochote. Ukiwa huna kitu chochote, washauri wanakushauri vizuri, lakini ukiendelea mbele kidogo, ukifanikiwa tu katika ushauri huo waliokupa, unapofanikiwa tu, kesho anakuwa adui yako tena, anageuka kuwa adui yako tena.
Amen.
Utakapopata kwa njia ile ya ushauri wake huo, lazima kesho atabadilika, lazima kesho atakuwa adui yako, atafanyika kuwa adui yako. Lakini tukiwa na huyu mshauri mkuu Yesu Kristo, hawezi, hana mabadiliko, habadiliki. Akikushauri ameshauri jumla. Akishauri juu ya mafanikio, hana wivu na mafanikio yako, hawezi kuwa na wivu na mafanikio yako.
Amen.
Yeye ana ushauri wa kweli kuliko mwanadamu yoyote. Ninakurudisha katika jina la Yesu. Rudi kwa mshauri huyo akushauri kwa upya kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mioyo, uhusiano kati ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu, uhusiano wa Mungu hatutaki upotee.
Tunapoona dunia inaenda, adui yetu anatafuta kutuweka mbali na uhusiano wa Mungu wetu. Leo kuna watu wanakataa ni miujiza, wakati Yesu ni mtenda miujiza. Sasa mimi nashangaa, hiyo inanishangaza. Tunasema Yesu ni mtenda miujiza na kuna watu wanakataa miujiza. Anasema msikimbilie miujiza. Unataka ukimbilie kitu gani? Haleluya. Ukimbilie magonjwa? Ukimbilie nini? Haleluya. Sasa nafikiri kitu kimoja, si tutumie lugha gani? Sisi tutumie lugha gani? Kukataa miujiza ni kukataa uponyaji pia. Ni kukataa uponyaji. Na sisi leo tutaporudisha uhusiano na Roho Mtakatifu, tunataka tufanye miujiza mikubwa kuliko mifano ya Yesu aliyoifanya.
Amen.
Yesu alifanya miujiza kwa mfano.
Amen.
Anasema nimefanya miujiza yote yanayofanyika ni mfano.
Amen.
Mkiamini sasa, mkiamini mtafanya zaidi.
Yeah.
Mtafanya zaidi.
Amen.
Sasa leo ikifanyika kidogo tu, hata hajafika hata kwenye mfano, hata kwenye mfano hajafika tayari. Hapa wewe unayenitazama, wewe unayenitazama, hautakuwa hivyo ulivyo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna muujiza unaachiliwa kwako. Kuna muujiza unakuja kwako. Kuna muujiza unakuja kwako.
Amen.
Huo muujiza wa uzima uliopokea bure, kuna muujiza zaidi ya huo.
Amen. Amen.
Kuna muujiza wa maisha pengine, kuna muujiza wa maisha zaidi ya hayo.
Amen. Amen. Amen.
Hautaishi hivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Hautaishi katika magonjwa hayo, hautaishi katika ziki, hautaishi kwenye kuonewa. Unaenda kuishi kwa namna mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sikia maneno ya watu. Kuna maneno yanaweza kuvunja moyo mpaka na wewe ukaungana na watu wanaosema hakuna miujiza. Kuna watu wanavunja moyo. Wavunja moyo ndio wanaovuta hata imani ya mtu. Mtu alikuwa ameamini vizuri, akaamini uponyaji, akapona. Baadaye anakutana na maneno yasiyofaa. Wanasema mnakimbilia miujiza, akati kilichomponya ndio muujiza huo huo. Wewe unafikiri kuto kwenda mahospitalini sio dhambi? Haleluya. Lakini kutokwenda hospitalini ni muujiza pia. Huo ndio muujiza huo.
Amen.
Huo ni muujiza. Sisi tunataka tuwe na muujiza zaidi ya miujiza aliyoitenda Yesu. Yesu alifanya kwa mfano, sisi tunaenda kuyatenda yaliyo makuu katika jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Tunaenda kupata uponyaji. Hebu sema naipokea hiyo, pokea, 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 pokea.
Naipokea hiyo.
Sema naipokea. Pokea, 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 pokea.
Amen. Napokea, napokea.
Ipokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Inua mikono yako sema nakushukuru Mungu.
Nakushukuru Mungu.
Asante kwa taarifa nzuri.
Asante kwa taarifa nzuri.
Nakushukuru kwa neema ya ajabu uliyoachilia kwetu.
Nakushukuru kwa neema ya ajabu uliyoachilia kwetu.
Asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu.
Asante Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu.
Haleluya. Ukiona miujiza inakwenda unasema unaona, sikiliza maneno mabaya, maneno haya mabaya. Ukiona miujiza imechanganya, wanaanza kuingilia, wanasema chunguzeni hizo roho. Jamani, hakuna miujiza roho inayoponya miujiza. Hakuna muujiza wa kishetani unaoponya magonjwa. Haleluya. Utakuta sasa kuna watu wanakimbia miujiza. Zichunguzeni kwanza hizo roho. Anayekwambia wewe kiroho, sijui kama kipo. Sijui kama kiroho kipo, kama unajua kiroho. Huwezi kuchunguza roho kama una roho. Huwezi kuchunguza roho kama una roho. Haleluya. Tunataka sasa, kama mimi leo ninapohubiri hapa nizidi, iwe zaidi. Hata kama vinatendeka sehemu, tufurahie muujiza. Sasa unataka kufurahia uchawi unapokusumbua, unataka kufurahia uchawi, unataka kufurahia shida, umasikini, magonjwa, unataka kufurahia kutokulala usiku vizuri, unataka kufurahia ndoto mbaya.
Hapana. Hapana.
Sisi tunafurahia muujiza, hatuoti ndoto mbaya.
Jesus.
Tunafurahia muujiza wa Kristo, hatutaota ndoto mbaya kwa jina la Yesu.
Sema ndoto mbaya zote zinaondoka leo.
Ndoto mbaya zote zinaondoka leo.
Kila ndoto mbaya, ndoto chafu zinaondoka kwa jina la Yesu.
Kila ndoto mbaya, ndoto chafu zinaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Sio kila jambo la kuombewa. Kuna vitu vya kuachilia tu. Kuna vitu tu vya kuacha. Kuna mambo tu ya kuacha, kuna maisha ya kuyaacha, kuna vitu vingine viache kwenye maisha yako, kuna vitu vipunguze kwenye maisha yako ya kiroho. Maisha ya kiroho usichanganye na vitu vingine. Maisha ya kiroho ni ya kiroho na vitu vingine vikae huko. Tuko duniani sisi katika roho na mwili, tunaishi pande mbili, lakini kihalisia sisi kiasili kabisa sisi ni roho pia.
Amen.
Ni roho. Mwenzako wewe ni roho. Wewe ni roho. Mbona unang'ang'ania mwilini huko? Mwambie rudi huko rohoni. Utamuona baba wa roho na utamuelewa. Ukikaa mwilini huko, hutaelewa baba yako wa kiroho, hutamuelewa baba yako wa kiroho. Rudi rohoni. Na ili urudi rohoni, ili urudi rohoni, futa mambo mabaya moyoni mwako. Futa chuki, futa wivu. Na wivu ndio wengi wamekuwa nao, wivu, ubinafsi na wivu. Hey, huo watu umetawala. Umetawala. Kuna ubinafsi, kuna wivu. Ukiona mtu anaongea vibaya kwenye mambo yako mazuri, huo ni wivu. Ukiwa umefanikiwa, kuna watu wanaongea vibaya, ni wivu. Kana roho ya wivu. Na huo unamwangalia anayesema hivyo yukoje? Mwangalie yukoje anayesema hivyo. Anayeongea vibaya yukoje na wewe ukoje? Usiingie kwanza kumchukia. Ukichukia atakutoa utajiri wako, atakipoteza ulichokipokea. Ulichokipokea kilinde. Ndio maana nasema linda moyo wako, ndiko kunakotoka chemchem.
Amen.
Sasa umepata chemchem, hicho kitu ulichokipata, kuna watu watainuka, kuna roho zitainuka kwa ajili ya kupingana na ulichokipokea.
Amen.
Hebu ikataa hiyo kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Saizi mko sawa hivyo, mnaelewana lugha. Mkiwa na maisha yanafanana mnaelewana lugha. Lakini baadaye mmoja akifanikiwa utasikia wewe umefanikiwaje? Na sio anasema kwa uzuri. Umefanikiwaje hasemi katika uzuri, anasema umefanikiwa katika ubaya. Yes, wewe. Ni ukitaka kufuatilia angalia, umewahi kukuta matajiri wanalumbana. Angalia masikini. Na shetani amegundua kitu. Anawagonganisha tu masikini, wanaendelea kusemana vibaya ili wakae mbali na utajiri wao. Nilisema unapomsema vibaya mtu unamfanikisha, unamuongeza, unampandisha. Lakini ukimchukia mtu unabeba takataka za ukoo mzima kule. Kama ni mme wako, unabeba ugonjwa unaotoka kule kwa mme wako, unatembea nao wewe kwa kumchukia. Na kama ni mke au mume vile vile, pande zote, au ni mtoto, unapomchukia haumponyi, unabeba takataka zote, unabeba magonjwa, unabeba umasikini, unabeba ufukara, unabeba kila kilicho kibaya, unaweka kwako. Acha kuchukia watu. Na Roho Mtakatifu utaona akitenda kazi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Tutamwona Roho Mtakatifu kwa viwango vikubwa sana.
Amen.
Anaenda kufanya miujiza mikubwa sana.
Amen.
Sasa tena mitandaoni huko ndio wanakopoteza watu kiroho. Ujuaji mwingi. Wanapeleka ujuaji. Wanapeleka kujua. Ukiwa mjuaji hutajua. Toka kwenye ujuaji ujue.
Amen. Amen.
Ili umjue Mungu lazima utoke kwenye ujuaji wa kwako.
Amen.
Mjue sana Mungu upate nini?
Amen.
Upate amani. Sasa unataka kumjua huyo mtu, unajisogeza kwa huyo mtu, unatengeneza urafiki wa wanadamu. Tengeneza urafiki kwa Kristo. Tengeneza urafiki kwa Yesu. Huyo ni rafiki wa kweli. Ukitengeneza urafiki kwake, lazima ufanikiwe, lazima utoke, lazima utakaswe kwa ile damu iliyoachiliwa, utatakaswa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana, sio wenye makelele moyoni. Usisikilize maneno. Haleluya. Sio kila kitu cha kuweka ndani.
Weka neno tu, natosha. Haleluya. Yesu oye. Sasa tunaenda kusoma andiko lingine hapa. Tunataka Roho Mtakatifu arudi upya kwetu. Maana tunaona siku zinapozidi kwenda, mambo ya duniani yanazidi kuwa kiroho. Mambo yanayoendelea na kuwa kiroho. Sisi lazima tumhitaji Roho Mtakatifu. Tuwe zaidi ya vitu vyote vinavyoendelea. Tuwe zaidi ya kila kitu kibaya kinachosumbua. Hatutasumbuliwa na chochote. Endapo Roho Mtakatifu atakaa kwenye mioyo yetu. Leo mpaka maombi yanapotea. Warumi 8:26. Au tuimalize kwanza ile Zaburi 51.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tu lengo letu ni kupata uhusiano kati ya sisi na Roho Mtakatifu, mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akitawala ndani yako, hakuna kitu kitakachoshindikana kwenye maisha yako. Hakuna kitakachokushinda kwenye maisha yako. Hautashindwa kwa chochote.
Amen.
Leo umeokoka. Umeokoka hivyo hivyo. Nilisema tumeokoka sisi hadi tunaogopa kusema wokovu wetu. Tunaogopa kusema tumeokoka kwa sababu mazingira tulionayo hayaruhusu kusema tumeokoka. Yanakataa. Nataka utoke wewe. Mazingira yanakataa kusema nimeokoka. Maana kuokoka tumeokolewa kwenye kila kitu, kwenye masikini, kwenye magonjwa, kwenye shida mbalimbali, kwenye usumbufu wote unaoendelea. Lakini tunaogopa kusema hivyo kwa sababu unaona unasema umeokoka, lakini maisha unayoishi sio ya wokovu. Yanakataa. Haleluya. Unafanya biashara na watu ambao hawaamini kwamba Yesu yupo. Wewe unashindwa ambaye umeokolewa. Unashindwa uliosema nimeokoka. Na una wakati fulani unaogopa hata kusema Bwana Yesu asifiwe katikati ya watu kwa sababu mazingira ulionayo yanakataa. Sasa nataka mazingira yakubali.
Amen.
Nataka mazingira yakubali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Na huyo Roho Mtakatifu anaitaka mioyo yetu.
Amen.
Sema moyo wangu mkubali Roho Mtakatifu.
Moyo wangu mtakatifu.
Wewe moyo wangu kubali ibada.
Wewe moyo wangu kubali ibada.
Moyo wangu kubali ibada.
Moyo wangu.
Yaani mioyo yetu tukianza kutafuta Mungu badala ya kutafuta yule amesema nini, ameniambiaje, kwa nini amenidharau. Mimi nakwambia tukitafuta hivyo tutafeli kila siku. Tukitafuta Roho wa Mungu akae ndani yetu, hata wale mioyo yetu, tutafanikiwa sana kwenye maisha yetu.
Amen, amen.
Hii ndio tunarudisha uhusiano kati ya mioyo yetu na Roho, mioyo na Roho Mtakatifu. Sema hiyo ni nguvu ya kurudisha wokovu ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ya kurudisha wokovu ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Soma hiyo Zaburi 51. Tunataka tufike mpaka pale chini. Isome hiyo Zaburi yote.
E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase
Zaburi. E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu nimeyajua, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Wewe ujulikane kuwa una haki kukaa ndani yako unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
mama yangu alichukua mimba.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kuna watu hasa akiwa mjamzito tunaeneza roho bila kujua unaieneza roho chafu. Kuna mtu anasema akiwa mjamzito anasema sipendi kitu fulani au mtu fulani, hata nikimwona yani namtema mate, na anatema mate. Na akitema mate, anayetemewa mate anachukia kwa kutemewa mate.
Lakini wanamsaidia kwa kigezo kimoja kwamba yeye ni nani? Ni mjamzito. Sikiliza, unasaidia roho iliyokaa ndani yako. Unasaidia roho inayokataa moyo wa ibada. Mimba sio ugonjwa, sio tatizo.
Amen.
Mimba ni baraka hiyo. Usifanye kuwa laana hiyo. Usifanye kuwa sehemu ya tatizo. Lazima ikatae hiyo roho. Huwezi kumchukia mtu kwa sababu na mimba unamchukia mtu mwingine. Kuna kitu kinaongoza maisha yako. Kuna urithi unataka uendelee. Lazima ukatae huo urithi. Kuna urithi wa mabaya unazaliwa nao wewe, na wewe unabeba ujauzito tena unamzaa mtoto, na mtoto anazaliwa na chuki, na mwingine anazaliwa na chuki, mnazidi kubeba chuki, ongeza chuki, ongeza chuki. Kesho mtoto huyu yuko kwenye wokovu, mambo yanamsumbua, anasema mambo haya yamepita wapi huku nimeokoka? Hapana, umepandikizwa na umebeba mapokeo kupitia kinywa cha mama yako ukiwa tumboni. Ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Mimba sio tatizo. Haleluya.
Amen.
Mtu anasema, yani unajua mimi nikimwona fulani ananiuzi kweli. Anakuuzi. Unambebea tatizo mtoto wako kwa huyo anayekuuzi. Unamwekea mtoto wako aliye tumboni mwako. Huyo mtoto akizaliwa hatazaliwa na matatizo kama unayoona kwa huyo mtu unayemuona. Atazaliwa na dhiki na shida na umasikini na ufukara kama vile unavyoona. Unamuingizia mtoto wako tumboni. Sifute hiyo roho. Huo moyo wako usiruhusu ubebe hiyo roho. Roho ya kusema ubaya, usema udhaifu, usiruhusu. Hata uwe na ujauzito, anza kumfutia mtoto wako akiwa tumboni, asibebe vitu vibaya, abebe moyo wa ibada.
Amen.
Apende watu wote bila kuchagua, awapende watu hata kama hawampendi yeye, yeye awapende hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Ni ngumu sana kumpenda anayekuchukia, lakini inabidi tu, maana Yesu ndio anataka hivyo.
Amen. Amen.
Ni magumu mengine unayakwepa, wanayaruka tu. Tusikimbie kubishana kwenye maandiko. Tusibishanie maandiko. Hebu tufanye kushinda.
Amen.
Tushinde, andiko lisionekane halifai kwa sababu ya kushindania ubaya.
Yeah.
Andiko sio la ubaya. Haleluya. Sio la ubaya.
Amen.
Sharibu. Kama umeamua sasa, vyote vifuate humo. Lakini kikubwa, hata kama mtu hakupendi, wewe usimchukie.
Amen.
Acha asikupende hivyo hivyo, ila wewe usimchukie.
Amen.
Ukimchukia, kile ambacho kipendi kitahamia kwako.
Yeah.
Ili kisihamie kwako, wewe mkubali, ila usifanye matendo yake.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi.
Amen.
Tunapoendelea kuyashinda hayo, ndio tunapokutana na kitabu cha Zaburi, Warumi 8:26. Huko ndio ushindi unaenda kupitia huko, tunapita huko.
Amen.
Huko ndio mambo yote, ndio huko anataka huyo roho.
Amen.
Aha.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika roho naye hutusaidia madhaifu ya kusema vibaya,
kwa maana hatujui kuomba
kwa maana hatujui kuomba, ila tunaweza tukasema mabaya.
jinsi tupasavyo.
Hatujui kwa sababu mengi mabaya yametawala mabaya mioyoni, vinywani. Sasa kwa kuwa hatujui,
Roho.
yupo Roho, na huyo Roho anataka moyo wako.
Amen. Amen.
Huyo Roho hataki moyo uliochafuka, anataka moyo ulio safi, ili aweke vitu vyake humo, ili aweke muujiza humo, ili uwe na maombi yasiyokoma, ili usiwe mkame kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Aha. Soma.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa,
Kadhalika Roho naye hutusaidia kwenye hayo madhaifu. Hatujui kuomba jinsi tupata, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa,
na yeye aichunguzaye mioyo
na yeye achunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho ilivyo,
aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu
kwa kuwa huwaombea watakatifu waliotakasika kama wapendavyo Mungu.
kama apendavyo Mungu.
Haleluya.
Amen.
Yeye anachunguza nini?
Roho
Anataka nini?
watakatifu.
Anataka watakatifu waliotakasika, walioondoa takataka, wanaojua kusamehe, Nakwambia mkiingia makanisa mengine kwenye mavazi wako vizuri na wamependeza.
Amen.
Nenda huko huko rohoni, kwenye maisha huko. Hey. Yaani tofauti na alichovaa. Kwenye mavazi wote wako vizuri. Angalia siku za Jumapili makanisani, kwenye masherehe wanapendeza, lakini roho ni mioyo yao ina gunia la manyoa. Wanaimba mapraise, tena mapraise ni wasifie, mnapendeza, lakini maroho yana magunia ya manyoa. Mamioyo yenu na gunia la manyoa. Unajua gunia la manyoa? Manyoa yanayochoma choma. Sasa unaona praise wazuri wako hapa, wamependeza vizuri, mavazi mazuri, ukiona wanavyocheza hapa, wanavyo. Alafu ngoja niwaambie, kuna wakati fulani unaweza kuona kama roho praise anabubujika, kumbe yuko tengeneza show, alafu anaelewa kwamba hapa anabubujika. Mtu wa rohoni hajui kwamba hapa niko kububujika, hajui kwamba hapa anafanya nini. Mtu wa rohoni anayejua rohoni ni yule anayemtazama, lakini praise wa siku hizi anatengeneza bubujiko hata kama halipo, kwa sababu ndani kuna moyo wa gunia, hakuna roho. Kiroho kimepotelea kwenye masengenyo, wanasengenyana wao kwa wao. Mtu akikosa sare mwenzake inakuwa ndio mahubiri, ndio kusengenyana hapo. Cheki, tulijua tu hawezi kufika kwenye hii sare, hii sare ina gharama, huyu hawezi. Kwa Yesu ameweza. Wewe umeweza kwenye mavazi yako hayo, lakini umeshindwa upande wa pili.
Yeah.
Ikate hiyo roho kwa jina la Yesu. Nawasifia mapraise. Sana sasa hivi mapraise wamekuwa wengi, hata ukifuatilia maeneo mbalimbali, makanisa makubwa, praise wamependeza, wazuri, wako vizuri, hata step wanacheza, na huku mwilini wanacheza step nzuri, tena zinaenda pamoja. Rohoni wamepishana, wamevaa sare nzuri, wanapendeza, ukiwatazama kwenye macho ya kawaida, hey, utasema hawa tena wana sura nzuri, mpaka hata mtu aliyetafuta mchumba siku hiyo anafikiri hao wote wanafaa kuwa wachumba. Kumbe ndani yake, ndugu yangu, kuna nungunungu ndani yake, kuna liki, unaita nini ile? Mwiba gani unaitwa ule? Kuna mwiba gani ule? Mtango au nini? Mwiba gani unaitwa ule?
Msugusugu.
Msugusugu umekaa ndani, lakini kwenye mwili huku wako vizuri. Sisi tunaikataa hiyo. Tunataka tufike vyote viwili vio vya kwetu, tupendeze katika roho, pendeza katika mwili. Kinywa chako kiongea maneno mazuri yaliyokolea munyu, tuimbe vizuri mpaka watu wanaosikiliza wapone kabla ya kuombewa.
Amen.
Leo hii hata praise waimbe watu hawaponi, hamna anayepona, si fashion. Na ndio maana wao wanajipanga, huwa hawakai kwenye maombi. Mapraise ya leo hawaombi, wanafanya mazoezi ya step, mazoezi ya kuimba, hawaombi. Na kama uombi wewe huna roho, umemkataa Roho Mtakatifu, unataka kuongozwa na roho gani? Ndio maana sasa mnaweza mkaona sasa praise wengi wako vizuri katika roho, unaona hata step zao wanacheza na mavazi yao, unaona wanapendeza, kwenye macho wanapendeza, lakini nenda rohoni. Haleluya. Na kuna mwingine unaona ghafla praise, wameisha abudu, wameabudu, unaona kama roho ameshuka, unaona mpaka machozi, unaona mpaka anatiririka. Hatiririki kwenye maombi, analia. Kinachomliza ni ndoa imeharibika. Ni mwana praise anaimba amependeza, ndoa hana, ndoa imeharibiwa, ndoa imeshaharibika. Kilichoharibu ndoa ni maneno yake mwenyewe, kilichoharibu ndoa ni maisha yake mwenyewe. Ameishi na mazoea kwa Mungu. Mungu hataki mazoea, acha na mazoea kwa jina la Yesu. Naposema praise, sio praise tu ya kanisa hili, ni praise wote wanaotazama praise na wanaoimba praise wote lazima warudi nyuma, warudishe uhusiano kati ya wao na Roho Mtakatifu, warudishe mahusiano ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Sio fashion. Tunapoteza mpaka heshima ya Mungu.
Wanasema wale praise, wamependeza, lakini pale dada mmoja yule, hivi dada naye yule, hivi na yule binti naye anasali, alafu anaimba praise. Wanasema wanakutazama. Nataka tubadilishe mitazamo hiyo. Watu waseme kwa uzuri.
Amen. Amen.
Wakikuona praise, wakikuangalia wapone.
Amen.
Wakikuona unapoimba wapone.
Amen.
Waone unavyoishi wapone.
Amen.
Waone unavyoimba wapone.
Amen.
Kuimba kwako kuwaponya watu, sio fashion. Haleluya. Hatutaki si kuabudu kwa fashion. Tunataka tumwabudu Mungu kwa viwango vya uponyaji. Tupone. Watu wapone.
Amen.
Watu waponye.
Amen.
Tuwaponye watu waliovunjika moyo.
Amen.
Kuna watu wanatamani kuingia makanisani, lakini wakiangalia unaanza kuona kuna wengine ni kiongozi kabisa, lakini sio barua. Anasomeka kwa ubaya, sio barua nzuri, ni barua chafu. Anasomeka kwa ubaya na ndio kiongozi. Na bahati mbaya sasa, kiongozi yote akiwa na hela huwa mara nyingi hata akifanya ubaya hafukuzwi kanisani, lakini ukiwa masikini unatia huruma, wanakufukuza. Lakini tajiri, mtu mwenye fedha fulani, hata afanye vibaya, lakini ndio mnunua sare za praise, wala hatengwi kwenye praise. Hey. Haleluya. Anasema kabisa, anajisifia sasa. Wiki inayokuja tunavaa sare ya mwaka. Mna sare hadi za mwaka. Mtakuwa na Mungu wa mwaka nyinyi. Tunakataa Mungu wa mwaka. Tunataka Mungu wa sasa, kuanzia sasa na kuendelea mbele. Alafu kitu kibaya ambacho nimefuatilia sana. Unajua mzungu akitenda dhambi sio dhambi. Mwafrika akitenda dhambi, dhambi kubwa. Na kwenye mitandao sionaje wazungu wanaongelewa vibaya hata kama wanakosea. Sijaiona makosa ya wazungu. Unaona makosa tu ya Waafrika tu. Kuna wazungu wakiwa kanisani, hata kama lizungu limekuja ni likaaba lipo humu, limekaa limetulia hivyo, wanaliona ni jitu zuri takatifu. Lakini kuna mtu ambaye yuko humu ni Mwafrika wa watu, tena anahudhuria na tuibada twake vizuri, kwa sababu hana hata mia, anaonekana na dhambi. Lakini yule mzungu anaonekana yuko vizuri. Wewe angalia, wanaotukana asilimia kubwa wanatukana na Waafrika. Alafu nataka tuepuke hiyo. Sisi Wakristo kwenye umo kwenye mitandao, usiingie kutukanana na watu. Nenda kawajenge watu. Nenda wafanikishe watu. Nenda wape watu kitu kizuri.
Amen.
Kawaponya watu.
Amen.
Naona hata kuwa hapa mtumishi wa Mungu, baada ya moyo wako kuwa safi, Roho ataweka kitu ndani yako. Unaenda kuwa mtumishi wa Mungu. Utakapokuwa nabii, acha kutabiri vitabiri vya ovyo ovyo.
Amen.
Acha kuweka unabii wa ovyo ovyo.
Amen.
Mwaka huu nimeona anakufa nani? Mbona wewe jitabiri wewe unakufa lini? Wewe cha kwako ukiona, vya kwako uvione. Huo unabii wewe unayenitazama na wewe unayesikiliza hapo. Unabii wa hivyo ukishafika kwenye unabii, ukiwa nabii uwe na hekima. Uwe na hekima.
Amen.
Sio kila kitu ni utabiri tu.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie kinyume chake. Unapotabiri ubaya, ule ubaya unaenda kwenye familia yako mwenyewe. Sijui kama utarudi kwenye mtandao kuambia watu ule ubaya niliosema umegeukia kwangu. Unaweza kurudi? Ni ngumu kurudi. Sasa lazima uwe na hekima. Unapokuwa nabii, uwe nabii wa faida, usiwe nabii wa hasara. Manabii wapo, sio kwamba wapo, wapo. Maana misingi iliyojengwa ni mitume na manabii wapo. Kama wapo, lazima tuwe na hekima ya kinabii. Hekima ya kinabii sio ya kugonganisha watu. Sisi ni wa kupatanisha watu. Watu wapatane kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Watu waelewe neno la Mungu kwa ajili yetu.
Amen.
Maana wanapokusikiliza waone, wasikie sauti ya Mungu. Hata ukikataa sema wewe ni wa Mungu. Petro anakataa kabisa. Petro anakataa. Mimi sio. Anayesema sio ni shetani alikuwa anasema, lakini Petro alikuwa anampenda Yesu. Na Yesu alijua upendo wa nani? Wa Petro. Kinachozuia, kilichoharibu upendo wa Petro sio Petro, ni kilicho ndani ya nani? Lazima king'oke cha ndani, Petro aendelee mbele. Yesu oye. Yesu oye. Kama unaelewa Mungu akubariki. Kama unaelewa Mungu akubariki.
Amen.
Na hivi vitu vya kusemaga hapa tunaweka sofa nini, hicho ndio Unaweza ukajikuta ukafikiri uko sahihi, umechemka. Hapa hatunaga masofa ya wazee wa kanisa. Hakuna sofa. Kama unajinunulia, jinunulie mwenyewe. Na tutakaa na sisi. Ukishinda ibada tunakaa kiti chako ulicho. Hata kama sofa liweje, tunakaa. Kama uko hapa umekuja ni wewe ni mzee wa kanisa, hatuna kochi la mzee wa kanisa. Ukisipokuja ibadani sofa lako tunakalia. Tena nakalia yule mwenyewe hana hata mia. Yule ambaye hata michango kwake ni ndoto, ndio tunataka kali sofa lako hilo. Hamna cha oh, hapa mzee wetu wa kanisa hajaja, kiti kibaki tupu. Hakuna. Watakalia, tunachukua yule yule ambaye amezalauliwa na wengi, tunamweka kwenye hilo sofa la wazee wa kanisa. Na bahati nzuri humu hatuna masofa ya wazee wa kanisa. Humu vitu vyote vinafanana. Tunataka rohoni na kwenye tufanane. Wote tuwe wa juu. Wote tuwe wa juu. Uwe wa juu. Uwe juu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Umeishia mstari wa ngapi? 27.
Kama apendavyo Mungu.
Kama apendavyo Mungu.
Nasi jua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa nani? Kwa kusudi lake. Sasa wewe umeitwa kwa kusudi lake, ndalalamika mpaka kwa tufute hii kitu itoke moyoni na itoke na kwenye kinywa chako isitumike. Tumetoka ibadani, nasema habari ya ibada. Kuna wengine huwa wasemi ametoka ibadani, asemi, anakwepa. Wewe mwambie mtu akikuuliza habari ya ibadani ni nzuri, umetoka ibadani ndio. Usiogope mazingira ulionayo. Yesu atubadilishi.
Anatubadilisha
Tukikubali si tunabadilika. Wewe si ulikubali ukabadilika?
kabisa kabisa, kubwa mno.
Na sasa hivi si unaona badiliko? Si unaiona amani sasa? Kubwa mno. Ndani ya muda mfupi nimeona mambo makubwa Mungu amenifanyia. Ameaga leo, ameenda Dar es Salaam, amepata kazi Dar es Salaam.
Amen, amen, amen,
Na amepewa nauli kila kitu.
amen,
Ameshaondoka. Nafikiri anaondoka saa 11. Amesema anaondoka saa ngapi? Saa 11. Saa 11 jioni ya leo amepata kazi. Anaenda sasa. Kumbe tuna Mungu anayebadilisha. Kumbe kuna Mungu ana kazi. Kuna Mungu ana biashara.
amen, amen,
Kuna Mungu anayefanikisha. Na nakumbuka ile binti, si mlikuwepo? Tulipoombea vile vitenge, badiliko likaingia. Maneno ni roho. Mnapotamkia popote lazima iwe. Lazima ubadilishwe. Sasa unapoenda kokote, mtangaze Yesu kwa badiliko. Hata kusema mimi ndio hivyo hivyo. Umependeza, umevaa nguo nzuri. We, ni siri. Wewe acha huo ujinga, ni ujinga huo. Siepukana nao huo ujinga. Ni siri nini? Siri ya Kristo. Hapa nilipo ni yeye, nimependeza kwa ajili yake. Hivi nilivyo unavyoniona ni yeye. Hivi unavyoona nimefanikiwa ni yeye.
amen,
Hivi unavyoona mimi mzima ni yeye.
amen.
Kamtukuze Mungu pale barabarani. Unapotembea kamtukuze Mungu. Watu waone Mungu wako. Watu waone mafanikio kwa Mungu wako. Achana maneno ya kusema hivi hivi, yaani usinione hivi, yani na madeni. Utang'ang'aniwa na madeni kwa maneno yako, kwa kinywa chako hicho. Sio ukatae.
Nakataa kwa Yesu.
Futa hayo moyoni mwako.
Nafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu.
Futa. Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa damu ya Yesu.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Futa kwa jina la Yesu.
Nafuta jina la Yesu.
Mithali 4:23. Tunataka mioyo yetu ijae kitu kipya. Huyu Roho Mtakatifu tunamsema tu. Na mtu wengi wanajitia moyo, anasema mimi nilipookoka siku ya kwanza kabisa kwenye kinywa. Maisha yako hayaendani na kile ulichokiri. Sasa si ukatae. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Mithali
Mithali 4:23.
Ndiyo.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Linda moyo wako. Hiyo tulisoma.
Amen.
Hiyo ni 4:23.
Amen.
23:12.
Mithali 23:12.
23 12.
Amen. Nasoma.
Aha.
Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho.
Tega masikio yako kusikia neno ya maarifa.
Tega masikio yako kusikia maneno yenye maarifa.
Maneno. Amen.
Neno la maarifa.
Amen.
Kumbe kuna maneno yasiyo na maarifa.
Amen.
Kuna maneno yasiyo na maarifa yanaweza kuharibu moyo wako.
Amen.
Kule unalinda moyo, huku tega sikio, tega, elekeza, elekeza moyo wapi?
Moyo wako. Amen. Kusikiliza mafundisho.
Au kusikiliza umbea?
Hapana.
Elekeza moyo wako. Uhusiano kati ya moyo wako na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunataka kanisa lirudi kwenye miujiza isiyo kawaida. Na hili kanisa ni la kwanza kuwa na miujiza mikubwa.
Amen.
Hivyo nafanya mchezo kupona kwa siku moja watu 20.
Sio mchezo.
Watu 20 wanapona kwa siku Na hata hivi ninapoongea kuna watu wamepona hapa.
moja. Amen.
Ninapohubiri hapa kuna watu wanapona. Kuna watu wamepona hapa.
Amen.
Kuna mtu anafunguliwa hapa.
Amen.
Kuna mtu anatoka gizani. Kuna mtu anatoka kwenye hiyo laana.
Yeah.
Kuna watu wanatoka gizani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila ninapoongea na mtu, kila mtu anapolisikia sauti ina uponyaji. Ni sauti ya uponyaji.
Amen. Amen.
Kama una matatizo, kama una magonjwa, una maumivu, unaposikia tu, unapotazama na kusikia, unapokea kitu kipya.
Amen.
Unapokea uzima wako.
Amen.
Unapokea hali mpya.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea.
Napokea.
Naona kuna watu wamepona hapa. Naona kuna watu wamefunguliwa.
Amen.
Na wengi wamebeba kitu kimoja. Anajua kupona mpaka niwekewe mikono. Wewe watakupiga mabuti. Ndio maana kuna wakati fulani unaombewa wanakupiga mateke, sema kama useme mmepona utaona. Uponyaji hauhitaji nguvu. Unahitaji kuamini. Kuiamini hii sauti hapa ilipo. Hii sauti unaisikia. Amini kwamba unapona.
Amen.
Amini unapona sasa.
Amen.
Amini unapokea saa hizi.
Amen.
Kuna mambo makubwa, kuna shuhuda nyingi zinakuja.
Amen.
Naamini kuna watu na shuhuda hapa sasa hivi.
Amen.
Uliyekuja na umo umepona tayari.
Amen.
Umepona sasa.
Amen.
Umepona sasa.
Amen.
Imani yako nataka nikuguse. Basi nakugusa katika ulimwengu wa roho, pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea!
Amen.
Pokea! Hautakuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Toka nimeanza huduma hii sijaiona mtu anasema nimetoka humu ndani nina magonjwa. Nimeona wengi wametoka hapa anasema nimekuja tu nimekanyaga nimepona.
Amen.
Wengine sikuwaombea wala sikumgusa, na mpaka leo sijamgusa. Na shuhuda ambayo huwa mara zote siku zote, ambayo hata wewe hutaisahau, hata mwenye nayo hataisahau, sijai mgusa, ni huyu hapo. Huyo unaitwa nani mama? Grace. Hii ni shuhuda ambayo na yeye mwenyewe hataisahau. Sijawahi mgusa, lakini ndio alikuwa na tatizo kuliko hata la kwako wewe. Alikuwa na shida kuliko ya kwako. Inawezekana unaona wewe una shida kubwa, lakini huyu alikuwa na shida ambayo wewe ni ndogo ulionayo. Ni rahisi kutoka hapo ulipo sasa hivi. Huyu hapo. Sasa ni vizuri tu, kuna mtu ni mgeni, anawezekana hajui, anafikiri yeye ana tatizo zaidi ya huyo. Kurudia shuhuda sio kwamba anarudia kwa ajili gani, kwa ajili ya mtu ambaye anajiona ana shida zaidi, anajiona ni mgonjwa sana, anajiona maumivu ya tumbo yamezidi. Ni vizuri shuhuda ya huyu uisikie pia. Njoo shuhudia hapa kidogo mama. Mimi sijaimgusa mpaka leo, na hii ni shuhuda ambayo hata Yesu anaijua. Na wewe unayejua, unayemwangalia, unayetazama, ujue shida yako ni ndogo. Hiyo shida unayoiona hapo, unaisikia maumivu unayosikia, hiyo shida uliyoanza kuiona toka zamani, leo anza kuona una shida kabisa. Na ruhusu wangapi nasema ashuhudie?
Shuhudia, kwa sababu kuna mtu hapa anafikia na shida kuliko wengine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na tatizo la uvimbe. Baada ya tatizo la uvimbe nikafanyiwa operation. Baada ya operation mshono wangu ulileta shida. Shida yenyewe nilikuwa kila nikila chakula kinamwagika, nikimeza dawa pia zinamwagika, nikinywa chai yani ndo kabisa nasikia inamwagika mpaka naungua. Kwa hiyo kila nilichokuwa nakula chote kinatoka. Madaktari wakati nimelazwa Bugando wakawa wanakaa zaidi hata wa saba kwenye kitanda changu wakidiskasi nini nini wafanye. Mwisho wa siku nikaambiwa kwamba nirudi nyumbani. Sasa mimi nikafikiria narudi nyumbani vipi wakati kupona bado? Nikamuuliza na mume wangu, inakuwaje? Mume wangu akashindwa hata asiniambie. Yaani akashindwa hata nini aniambie. Nikamwambia mume wangu, sikiliza. Hawa watu wanatuuzia mbuzi kwenye gunia hawa. Mimi nimekuja hapa mzima pamoja na kwamba nilikuwa na uvimbe lakini kwa sijapasuliwa. Sasa iweje wamenipasua sasa hivi mpaka chakula nashindwa kula kinamwagika, wananiambia nirudi nyumbani, inawezekanaje?
Labda watu hawajui kimemwagika. Maana yake utumbo ulikuwa wazi, si ndio? Utumbo ulikuwa wazi.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unamwaga chakula. Kuna mtu anajua kumwagika, nafikiri ulikuwa unamwaga tumboni kwa nje vinamwagika.
Utumbo ulikuwa wazi.
Utumbo ulipasuliwa hospitali, alafu mshono kagoma. Aha.
Baadaye mshono kugoma sasa, na madaktari wakawa wanajadili kuhusu mimi. Mwisho wa siku wakaniambia nirudi nyumbani. Mimi nikajua kwamba kurudi nyumbani ndio naenda kufa. Madaktari mara nyingi huwa hawawezi kukwambia kwamba unaenda kufa, ila kwa akili ya haraka haraka mimi nilijua hii ndio basi tena imekwisha. Lakini baada ya kurudi nyumbani wakaniambia niwe nafanya mazoezi ya kutembea. Natembea, alafu na mume wangu akamfundisha jinsi ya kunifanyia usafi. Yaani nafanywa usafi kila siku mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Yaani tumbo hili likamuliwa, sijaamini kwamba tumbo lingekaa sawa. Lakini baada ya hapo daktari akawa anasema kila Ijumaa niwe nahudhuria Bugando. Lakini pamoja na mazoezi nikawa nashindwa kufanyaje kusimama. Kusimama ilikuwa ni issue sana sana sana. Sasa nikamwambia mume wangu siku moja, nikamwambia mimi naenda kanisani. Akaniambia yuko kanisani utaenda kusimama vipi? Nikamwambia mimi itaeleweka mbele kwa mbele, ninaenda. Yaani alikuwa ananipinga, lakini mwisho wa siku akaniambia haya nenda. Nikaja hapa. Nikaja hapa yani katika nguo nimeweka vitenge, mashuka, yani nimevaa vitu vingi ili hata nikikaa ule uchafu usije ukamwagika mbele ya watu, kwa sababu hata nilikuwa sijala, hata kama nilikuwa sijala kitu, uchafu tu unamwagika, unamwagika. Sasa nikaja hapa. Baada ya kuja hapa mchungaji akaniona. Kumbuka mwanzo mchungaji alikuwa hajui tatizo langu eti. Nilikuwa sijai kumwambia kwamba naumwa nini. Alikuwa hajui. Nilivyokuja hapa akaniambia we mama njoo hapa mbele. Nikaja. Akaanza kuniambia, mbona tumbo lako linatisha we mama? Mbona uko hivyo? Hiki ni nini? Yaani kabla sijamwambia mchungaji akaanza kunielezea jinsi alivyokuwa ananiona. Mimi mwenyewe nikamshangaa, Apostle, anajuaje? Yaani jinsi anavyonielezea ni picha kamili. Yaani ndio uhalisia jinsi nilivyokuwa. Akaniambia, yani akasema kwamba nyie kama mngelimuona huyu mtu alivyo, nafikiri hata msingekaa naye karibu jinsi alivyo, tumbo liko vibaya. Mbona tumbo liko vibaya hivyo? Yaani mimi nikaishia kulia tu, hata mchungaji sikumueleza. Sasa tangia siku hiyo akaniambia kwamba wewe kila ukija utakuwa unasimama hapa. Na mimi nikatii. Lakini roho nyingine inaniambiaje? Nawezaje kusimama hapa wakati mimi kusimama hata dakika 5 siwezi? Huyu baba ni katili.
Ukajua ukasema ni katili huyu.
Yaani moyoni nasema huyu baba katili, angelijua mimi shida zangu hata kusimama kwenye dakika 5 siwezi. Sasa iweje ibada ya hapa kusimama masaa 3 4 5? Lakini roho nyingine, hebu kumsikilize. Mimi nikishindwa nikiona siwezi nasepa. Moyoni yaani naondoka, najisemea moyoni, nikiona siwezi najisikia vibaya vibaya kutetemeka, mimi sitaki kuumbuka mbele ya watu.
Unaondoka manake.
Nitaondoka kimya kimya, sitaki kudondoka hapa. Basi bwana, Nikasimama hapa, lakini jinsi nilivyosimama nikawa najiona nasikia nguvu fulani. Hiki ni nini? Najiuliza, hata majibu sipati. Inakuwaje? Yani nikaanza kumshangaa Mungu wa mahali hapa. Nikasikia kuna vitu fulani vilikuwa kama vinanivuta fulani hivi. Yaani vinanivuta nirudi kwa hivi, siwezi kumsimama hivi kama wima hivi siwezi. Yaani hata nikiwa nyumbani lazima niegemee kitu. Lakini kwa mara ya kwanza Apostle alivyoniambia nisimame hapa, wapendwa, niliweza. Lakini nafikiri wengine ni mashuhuda mlikuwepo. Niliweza kusimama hapa mwanzo mwisho. Tangia siku hiyo narudi nyumbani namshuhudia mume wangu asiamini. Nikamwambia kama uamini muulize Jackie. Jackie akamwambia baba kweli. Basi akanambia endelea kuabudu pale. Na kweli tangia siku ile mpaka leo Apostle mimi aniambia nisimame hapa na mpaka hivi huwa nasimama, hajawahi kunigusa kusema kwamba aniombee tumbo shoneka au fanya. Yesu mwenyewe kanishona mahali hapa.
Kwa hiyo saizi chakula kikaacha kutokea tena hapo.
Kikaacha kabisa mchungaji.
Kwa hiyo utumbo ukajishona.
Kabisa.
Yesu ameshona
Alafu vizuri kabisa kwa ustadi.
vizuri kabisa.
Kabisa baba.
Kama ameweza kushona utumbo uliokuwa na mwaga chakula, kuna kitu gani kinaweza kushindikana kwa Mungu? Kuna mtu anaweza kaona ugonjwa wake ni mkubwa, unaweza kufanana naye. Si unaweza kuanza kukata tamaa, kunaweza kukafika. Na yeye alishakata tamaa. Alikuwa anajua amerudi nyumbani kutoka hospitali kwenda kufa tu. Anangoja kufa. Kama hawezi kusimama, alafu anakuambia kafanye mazoezi, alafu hawezi kusimama. Hiyo ni sawa sana kumwambia kiwete simama ukimbie. Ni sawa sana kumwambia nani ameshona. Sema tena Yesu. Sema tena Yesu. Kwa hiyo utumbo sasa umeshajishona tayari.
Kabisa safi kabisa.
Safi. Unakula kila kitu.
Kila kitu.
Unakunywa kila kitu.
Kila kitu.
Na hakitoki.
Yaani niko vizuri.
Haleluya. Sasa madaktari wanasemaje?
Yaani kuna siku moja nilikuwa natembea maeneo ya wapi pale? Mkolani. Nikakutana na daktari mmoja, daktari wangu mmoja aliyenipokea, na ndio daktari aliyekuwa akiniangalia mimi kila kitu. Alikuwa yani bahati nzuri alikuwa kwenye gari. Mimi nikapita sha, akaniita. Bahati nzuri anajua jina langu. Nikageuka kumwangalia akasema ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Ni wewe? Ni mimi. Bahati nzuri kwa vile alikuwa kwenye foleni, akaondoka na mimi nikaondoka, tukapungiana mkono, lakini hakuamini. Nafikiri alishangaa kuniona natembea
Simpigie Yesu makofi. Anashangaa, anaona mtu ambaye alijua atakufa, atasikia taarifa zake za kufa, anaona anatembea. Wacha watu waone unatembea, waliokatia tamaa waone unatembea kwa jina la Yesu, waone unatembea kwa jina la Yesu. Kiroho utembee na kimwili utembee. Kwa hiyo saizi afya njema, unamfurahia Yesu.
kabisa.
Mpigie mwenyewe Yesu makofi hapa. Nimetaka ashuhudie kwa sababu kuna watu wanafikiri yeye anaumwa zaidi. Anasema mimi nikiguswa na mchungaji, nikiguswa tu leo apostle niguse. Sikiliza. Naposema ondoa vitu vingine, mweke roho. Huyo roho atafanya operation zote. Atakuhudumia kwa viwango vikubwa.
Amen.
Hongera. Endelea kumtukuza Yesu. Tukuze Yesu. Haleluya. Sasa shuhuda ni inafanya mtu kumjenga aanze kupona kabla hajaombewa, kama vile ambavyo yule hakuguswa akapona hapa.
Amen.
Na naye aliogopa, anasema sikutaka, nilikuwa najua hapa nitaanguka, nisije nikaanguka mbele za watu. Anaona dakika 5 imepita. Alisimama masaa mangapi? Masaa zaidi ya 3 hapa. Anatoka anatembea, tayari amepona. Lakini shuhuda ni nyingi sana. Lakini vizuri tukapata ile shuhuda ya yule binti yangu anayesema alikuwa anakula damu. Inawezekana na wewe mwenyewe unakula damu ndotoni. Huyo ilikuwa ni live. Binti yangu njoo. Njoo hapa. Ungeachana naye. Sijui kama ungeweza wewe.
Nawe vizuri tu kasema, si ndio? Ili yule pale anayekatiwa kucha usiku wa manane ajue kumbe hizo kucha anazozitoa ni kitu kidogo. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, yaani mimi nilikuwa zaidi ya wote.
Zaidi ya wote.
Isipokuwa tu aliyekuwa anamwaga chakula ni kubwa zaidi.
Ili kubwa zaidi. Ehe.
Yaani mimi mume wangu, yaani alikuwa katoto kangu.
Kalikuwa katoto kako.
Yaani nashika naweka hapa hivi.
Unafanyaje? Sasa uzuri mume wako yupo pale na kuangalia. Anasema alikuwa katoto. Wewe unasemaje? Ni uongo? Ni kweli? Una moyo uko vizuri. Huo moyo ni mkubwa, huo moyo ni moyo mkuu. Ehe, uko unatupa.
Baba, yani mimi nilikuwa naweza cha kwanza kusafiri bila kulipa nauli.
Ehe.
Na tiketi nakata vizuri kwenye basi sitoi, na wanapita wanaomba nauli, na mimi naona wananifikia ila hawaniombi.
Hautoi nauli. Wanafika kwako hawakutaki nauli, ila tiketi unakupa.
Ila tiketi wamenipa, ila hela sitoi.
Oho.
Nasafiri kutoka nyumbani kwetu Tarime hadi Shinyanga bila kutoa hela.
Oho.
Natoka Shinyanga hadi Mwanza bure. Kutoka labda tuseme hapo napoishi hapo Buongo hadi huku mjini bure kwenye ice, nafika nafanya zangu narudi bure bila kutoa hela.
Bure. Hawadai nauli.
Hawadai. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni nzuri kwa upande wangu mimi.
Ilikuwa kama nzuri. Ehe. Mtakuwa mnajua, utajua roho zinavyofanya. Ona malipo yake ilichokuwa inafanya. Hapo alikuwa na safiri bure, hatoi chochote. Angalia hicho mbele yake, ehe.
Lakini sasa sio kwamba mimi nilikuja humu kwa kutaka. Yaani ilishindikana kabisa. Cha kwanza kilichofanya kikubwa ni mpaka nikaamua kuja hapo, sio kwamba niliamua, nilikuja na mgambo. Yaani kule kuwasha moto kuanzia asubuhi, hebu fikiria, asubuhi saa 1 anza kuwasha moto hadi jioni. Moto hauwaki, njaa unayo, gesi huna, kiberiti kipo, mawashio, ila kuwasha moto hamna.
Hauwaki.
Ukiwaka ukiingia ndani, ukirudi majivu. Umeshazimika zamani. Yaani unawasha, ukiingia ndani, ukirudi umeshazimika. Aya, mume wangu yupo anataka kula, washa moto inashindikana, ila yeye akiwasha tu njiti moja moto tayari. Ila mimi sasa
Hauwaki. Toka asubuhi unawasha uwaki.
mimi hamna. Na yeye ni shahidi baba.
Na yeye shahidi anasikia hapa. Akiwasha una
Yeye akiwasha tu ni haraka, ila mimi hamna.
hakuna kuwaka moto.
Hamna kwake.
Hai.
Sasa siku moja sijui ndo vilichanganya zaidi, tukaenda kwa kwenye kanisa nyingine iko huko juu. Yaani yule baba alikuwa anaomba, ni mchungaji anaomba hadi
Sasa huko wewe usiseme sana kwa wachungaji. Tunataka tukio lako tu. Tunataka la kwako. Hiyo kuomba huko achana naye. Huyo aliomba huko huko huko. Wewe hapa sema tukio, ulikuja hapa ulikuwa na hicho cha kwanza, ulisafiri bila kulipa nauli.
nilisafiri bila
Lakini ukoka moto hauwaki.
hauwaki. Na mume wangu alikuwa anapata kazi kwa kweli. Yaani alikuwa anapata kazi.
Alipata kazi.
Kuna siku nyingine nilikuwa namuhurumia, siku nyingine simuhurumii.
Ehe.
Sasa kilichofanya mpaka nikaja hapa ni hizo sababu.
Hizo sababu.
Hizo sababu za kutokuwasha moto unawaka na mateso mengine ndani, yeye mwenyewe anayajua.
Sasa nataka wewe uyaseme, yeye anajua alivumilia. Sasa ukitaka aseme yeye atayakumbuka, atalia sana. Sasa nataka wewe useme ili unaposema yule anayekutazama pale ajue kwamba kumbe kuna mambo ambayo yanaweza katendeka ulimwengu wa roho yakawa ni mateso bila kujua ni mateso.
Baba, mimi nilikuwa nakung'unta bala.
Ulikuwa unapiga?
Piga kabisa.
Unampiga nani?
Mume wangu huyo huyo.
Ui.
Yaani napiga na natoa hadi nje, sio hata kwa nguvu, yaani mkono wangu mmoja tu unamtosha. Ni mrefu vile, mimi mkono wangu mmoja, mimi mfupi unatoa nje.
Aise. Yaani anasema hivyo hivyo alivyo, akishika tu mume wake yule. Jamani, hivi vizuri tu akaja mume wake alivyo tu. Hebu njoo alivyokuwa anamshika. Huyu jamani, vitu vingine tusije tukawa nasema hapa. Akasema hamna, mume wake alikuwepo. Huyu ngoja, mume wake ni huyu. Alikuwa na huyu alikuwa anamshika kwa mkono mmoja. Ni huyu.
Ni huyu.
Ulikuwa unamshika kwa mkono mmoja.
Yaani nilikuwa namshika tu hivi. Nikimpeleka hivi. Ameenda huko.
Unamtupa nje.
Namtupa nje.
Hai.
Sasa kwa sababu hiyo, yani hayo mateso yalifika mwisho, ndo tukachukua uamuzi kuja hapa. Kuanzia tufike hapa, mambo mseleleko sana.
Mambo mserereko.
Tunapata hela baba.
Mnapata na hela.
Sisi maisha yetu tumeanzia hapa. Lakini mpaka sasa hautaamini.
Ehe.
Namshukuru tu.
Endelea kumshukuru Mungu. Ehe. Sasa tunaenda kwenye damu. Damu hii ilikuwaje?
Nilikuwa namwambia tu huyu hapa ananiletea wembe, nachanja mwenyewe.
Ehe. Unajichanja mwenyewe. Alafu unakunywa damu yako.
Alafu nakunywa.
Sio ni mara moja tu.
Hapana, sio mara moja.
Ilikuwa ni maisha yako. Na mume wako anaona.
Anaona kwa sababu
Unaomba na wembe kwake.
kuna muda mwingine nilikuwa namtuma hadi wembe yeye mwenyewe.
Naye analeta. So ulikuwa unaleta. Ulikuwa unajisikiaje mke wako anakunywa damu? Ila sasa namwambia basi namtia moyo au? Kwa sababu nataka yeye. Na unaona nakata kabisa ngozi.
Kipindi kile mimi nilikuwa sikuwa rohoni.
Ulikuwa hujui mambo ya kiroho?
Nilikuwa sijui, nilikuwa mwilini. Ila sasa ilinisumbua. Ilinisumbua kwa muda mrefu sana. Baadaye nilifanya uamuzi wa kuanza kuzunguka kutafuta dhehebu. Huenda Mungu akafanya jambo. Baada ya kufanya jambo sikufanikisha. Ila nakumbuka ilikuwa siku kama Jumamosi. Katika pita pita na jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Ule Daudi ndiye alinileta hapa. Akaniambia, twende kwa kuna kanisa moja inaitwa kwa Mchungaji Baraka.
Usitaje majina ya wachungaji.
Sasa
Ehe.
huko hatukufika. Tulipofika hapo kwenye kanisa la Roma tukapiga kona kuja huku. Ile kuja huku tulipotea njia. Tulipopotea njia bado tukaendelea kutafuta. Ilifika mida kama ya saa 2 usiku. Tukakuta Lichi, ndio simfahamu jina. Tukakuta vijana wawili mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Ehe.
Ilikuwa siku ya Jumamosi. Vijana wawili wako hapo wanapiga plasta choo. Nakumbuka alikuwa ni Ruge na Brother Lichi. Tukasalimiana, akaniambia kwa leo huwezi
Ukiwa na matatizo yote hayo ya mke wako, ya kukoka moto, ya kula damu.
yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Aha.
Wakaniambia sasa baba hayupo. Na Isa atakuwa na kikao. Kama unaweza njoo kesho asubuhi. Awali ya yote tayari tulikuwa tushaenda kwenye kanisa lingine, akatuambia kwamba njoeni kesho. Sema hapana. Turudi kule kule. Asubuhi saa 12 nikawa kwanza kuamka. Yule mama aliyetupeleka kwenye ile kanisa la kule mwanzoni tukamtoroka, tukakimbia kuja huku. Tulikuwa wa kwanza kufika hapa kanisa. Namshukuru Mungu toka siku hiyo. Baadaye kanyaga tu hapa tukafunguliwa wote.
Ulipokanyaga tu na moto kaenda kuwaka nyumbani, akakoka mwenyewe.
Nilipo kanyaga yeah, akakoka mwenyewe.
Kwa hiyo ulipokanyaga moto kawaka.
Pale.
Hadi leo nakoka moto na waka.
Yaani leo unawaka kila kitu kinaenda.
Na kwenye damu
Sasa hivi hata hapana, iliisha kabisa. Yaani kwanza nilipokanyaga hapa kila kitu kiliyeyuka, kila kitu.
hamna tena. Kila kitu ikayeyuka kibaya. Ukaacha kunyonya kula damu.
Nikaacha.
Sasa ngoja niwaambieni, angalieni watu wa gizani wanachokifanya. Wewe unaweza ukasema, si wewe unasema damu ya Yesu, Yesu alimaliza. Wenzako damu ya Yesu inalipa bado, inalipa nauli ya basi. Kwenye daladala ililipa nauli. Damu yake, alikuwa anatoa damu yake, yule anayemlipia nauli ndiye anayekunywa damu. Halipi nauli kwenye mikono ya kawaida, anailipa damu kwa anayemtolea nauli. Si umeelewa? Anasema amesafiri bila kulipa nauli. Anaenda kokote anakotaka kwenda na tiketi anapewa, na anaenda kokote na anafika narudi. Sasa malipo yake yeye hakuwa analipa hivi pesa, alilipa damu ya mwili wake bila yeye kujua. Anapokata vile, ule ujasiri unaokuja sio yeye, ile roho inayomlipia nauli. Kuna roho ilikuwa inalipa nauli kwenye mabasi, inategemea malipo ya damu. Ndio maana akitoka safari akirudi, anaomba uwembe kwa mume wake, anajikata, anakunywa damu. Akisafiri kwenye daladala, akirudi anajikata na kunywa damu. Aliyekunywa damu sio yeye, Aliyekunywa damu ni roho aliyekuwa analipa nauli, anayezuia watu wa mwili wasione, wasimuone kwenye kulipa nauli. Anajikuta anasafiri, wao wanalipa, yeye analipa nyumbani. Akifika nyumbani anailipa damu yake. Nyie mnasema damu ya Yesu imelipa, imelipa madeni, imelipa kila kitu. Mwenzenu angalia, alikuwa analipa damu ya mwili wake, anasafiri bure. Je, wewe damu ya Yesu inakusafirisha bure? Sema. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Huko moyoni, huko moyoni kuna kitu kingine kina control maisha yako. Hicho kitu ndio kinakufanya wewe ulipe nauli na nauli ukashindwa kupata, ukashindwa kula, kinakaa ndani yako. Hicho ndicho kilichozuia wewe usijue kwamba damu ya Yesu ilikukomboa pale msalabani. Hicho kikiondoka hicho, na wewe utaishi maisha mazuri, utaenda kokote. Huyu kilipoondoka hicho, moto kawaka, akaacha kujikata na uwembe. Leo yuko hapa anafurahia maisha, anakuambia anakula anachotaka kwa sasa. Kwa hiyo sasa hizi unakula unachokitaka.
Sasa hivi baba sio kama zamani, namshukuru Mungu sehemu kubwa sana.
Sehemu kubwa sana.
Sana.
Unaona raha kuwa na huyu sasa.
Sana baba.
Hongera sana. Safi kabisa. Hongera na wewe. Wanaume tuna moyo bwana. Pata wanaume kama hawa ni wachache sana. Anachukua wembe anampa mke ajikate ajinywe damu. Awe wachache sana. Hongera sana. Mpaka kufika hapa kwa kweli sasa nikupe hongera na tuzo la ulimwengu wa roho, upokea katika jina la Yesu. Na upokee neema hii. Hii neema ifanye kazi kwako, na usiwe mlaniwa na usiteseke, mpate raha wewe na mke wako. Pokea. Angalia huko. Na wewe si wewe, shuhuda hii nakupa neema hii iongezeke kwako. Hii shuhuda utakuwa na shuhuda zaidi ya hii. Pokea neema hii na mkaishi zaidi ya vile mnavyoona. Kile mlichokiona mkamshukuru Mungu kwamba ndiye aliyetenda, leo mkazidishiwe. Pokea. Piga Yesu makofi. Sasa nataka na wewe uliyenielewa, naamini hapa sasa hivi kuna watu mnapona na mmepona. Kuna watu mmepona hapa ambaye bado pona, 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 pona. Upone kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja na shuhuda hapa? Wako wengi, nataka shuhuda moja ambayo yenye ujazo. Nataka wewe unayesikia hapo ubadilishe maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roda Joseph.
Ndio.
Mimi baba nilikuwa na changamoto ya kukataliwa.
Za kukataliwa.
Nilipitia changamoto ngumu ndani ya mwezi mmoja.
Ndani waangalie, waambie wale ulikuwa na changamoto za kukataliwa. Ehe.
Kuna changamoto ambayo nilipitia. Kwanza ilianza kwa mwanaume ndani, mume wangu.
Ehe.
Mwanaume aliondoka kwangu ndani ya miezi sita.
Miezi?
Sita.
Miezi 6.
Ndio.
Aliondoka nyumbani kwako?
Aliondoka nyumbani.
Akakuacha.
Akiwa akirudi nyumbani anarudi kama mgeni. Yaani mtu wa kupita na kuondoka. Na baba akifika nyumbani ni kelele na matusi tu. Anatukana mpaka nyumbani. Nimepitia changamoto mpaka nilipofika ile hali nikaa nafarijika nyumbani kwa wazazi. Lakini ikainuka vita tena kwa baba na mama. Wakanikataa mpaka watoto. Watoto wangu walikuwa naishi pale, walikataliwa. Muda huo ndani ya hiyo miezi nilipitia changamoto ya madeni, nilikopa. Nikawa nadhalilika kuanzia dukani, nilikuwa na biashara ya M-Pesa pale Madedensini. Hela zote baba zilipotea kimazingira.
Weka mic vizuri. Ehe.
Nilipoteza pesa kimazingira. Yaani in short tu nimepitia changamoto kubwa sana. Kuna siku ndio hiyo siku baba amekataa watoto nyumbani. Na mimi mwenyewe naambiwa nichukue
Mume wako alikataa watoto.
Wazazi, mwanaume hayupo.
Wazazi nao wakakataa, babako mzazi anakataa watoto.
Babangu mzazi akasema nibebe wanangu na watoto watatu. Nibebe wanangu niwarudishe nyumbani, nilee mwenyewe. Muda huo naporudisha watoto nyumbani sina hata mia ya chakula. Nakumbuka nililia sana baba mpaka nifikia hatua nikaenda sehemu nikakaa, nililia sana, nilimtamkia hata mwanaume maneno magumu. Nikakutana na dada mmoja akaa amenitia moyo, akaa amempigia mama simu. Nikaa nimeongea naye, akasema naomba uongee na huyu mtu kwa sababu hali alionayo. Na kweli nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Mama aliniombea, sikuwahi kuonana naye, lakini na wala sikumwambia tatizo langu, nilimwambia tu ninapitia vita ya familia. Aliniombea. Akaniomba kwamba nifike kanisani. Sikuweza kufika kwa hizo siku. Nakumbuka mara ya mwisho kwenye msiba wa dada Debora, niliwakuta mnasifu. Nikasema nimependa hawa vijana wanavyosifu, wanafariji vizuri. Kwa mimi moyo wangu ulipofikia, nahisi nikienda kusali kwenye kanisa lao nitafarijika. Mdaoni kwa sijui kama ni mama mchungaji huyu aliyeniombea.
Bila kujua kama anatoka hapa.
Kama anatoka hapa. Lakini yani moyo wangu uliguswa tu kufika hapa. Nikakaa kama wiki, nikamtafuta dada Debora, nikamwomba namba, nikamwambia hivi nimependa kanisa lenu wanafariji vizuri. Kama wanafariji hivyo kwenye msiba na mimi matatizo nilionayo, na hakika nitafarijika. Dada Debora akaniambia sawa. Lakini kana namsumbua tena yule dada mwingine, ndio siku hiyo akaniambia hivi, twende nikupeleke kanisani. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikaja hapa, akanileta. Aliponileta nikakataa kuingia kanisani. Nikamwambia mimi siingii. Akasema umenitoa nyumbani mpaka kufika hapa, kwa nini hutaki kuingia? Nikamwambia mimi siingii, nimechelewa na sina sadaka. Akaniambia huyu baba haombi sadaka wala hautasumbuliwa na kitu chochote. Ni moyo wako tu utakao kufikisha hapo. Kweli baba nimefika, yani nilitumia nguvu sana, nafikiri mpaka kina dada Debora ndio alikuja kuniingiza ndani. Nikaingia, nikakutana na mama. Nikamwambia tu mama uliniombea lakini moyo wangu una amani. Mama akaniambia basi kama una amani kashike madhabahu. Nikashika madhabahu, nikarudi nyumbani. Jumapili nikaja tena kanisani. Nilivyokuja kanisani siku ya Jumapili, nikapanga tu baada ya ibada nikapanga mstari, nikakufuata baba. Nafikiri hata ukaniuliza nikuombee nini? Nikaa nalia tu, hata cha kuombewa nikawa sina. Nikamwambia tu baba niombee amani. Toka hiyo Jumapili nilivyotoka hapa, hii ni wiki ya tatu wapendwa, na nimekanyaga madhabahu hii. Toka ile Jumapili nilivyotoka hapa, namshukuru Mungu, wale wa madeni waliokuwa wanaenda kutukana kwenye biashara walikoma, wakaisha.
Wakaisha.
Wazazi nyumbani wakaniita kwa mara nyingine kwa upya.
Kwa upya. Hey.
Mwanaume mume wangu ambaye alikuwa anakuja na kupita alirudi nyumbani akalala kama siku tatu pia akaondoka. Kitokeo cha hapo baba, mimi nilikuwa nadharaulika, akinipigia hata simu ananiita oya.
Anasema oya.
Oya. Yaani aniiti mke wala mama fulani. Yaani ananiita kama msela wake tu. Lakini toka siku hiyo baba ananiita kipenzi mpaka leo.
Kipenzi.
Ndiyo.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Saizi wewe kwa hiyo mambo safi.
Kwa namshukuru Mungu kwa hiyo amani alionipa babangu.
Na bado una relax kwenye ndoa yako sasa.
Namshukuru. Na relax, hata wale wa madeni hata wakinipigia simu nikiwaambia hivi naombeni msubiri, wananisikiliza sio kama zamani. Nilikuwa nadhalilika.
Sasa hivi unasikilizwa.
Wananisikiliza baba, naambia sawa sina hela nikipata nitalipa, lakini wananisikiliza sio kama zamani. Nilikuwa nadhalilika paka kwenye biashara ndugu zangu, natukanwa. Nafuatwa paka kwangu natukanwa. Baba mama walinyanyuka vita. Nikakataliwa mpaka nyumbani, hata msaada nikasipati. Mama yangu kila atakachoongea anaongea ni laana kwangu. Nilikuwa ni laana baba. Japo mume wangu alikuwa kwenye kipindi kigumu sana cha kazi, amesimamishwa toka mwezi wa 6. Yuko migodini.
Sawa.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa amani. Mungu amenipa amani. Nina amani mpaka sasa hivi. Nina amani.
Oh. Yesu amekupa amani ya ndoa.
Amenipa amani ya ndoa.
Amekurejeshea uhusiano wa wazazi wako Kwa hiyo sasa hivi hata wale wanaodai tena hamna tena kusumbua.
kabisa. Sisumbuliwi jamani.
Usumbuliwi.
Ndio. Yaani hata wale waliokuwa wananifuata nyumbani kelele, sifatwi, ni simu nikiwaambia sina nitatafuta.
Oh. Wanakuacha.
Wananisikiliza, sio kama zamani. Namshukuru Mungu hata kwa hapo nilipofikia, hata mwanaume baba nilikuwa situmiwi hata shilingi 10.
Hata shilingi 10.
Hata shilingi 10, na watoto ninao watatu na hali yangu hii. Na biashara nikafilisika, pesa zikapotea.
Oh.
Lakini toka ile wiki ambayo nimekuja hapa, pia ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ukaniambia mwanangu, naona sasa hivi una amani. Baba hawezi amini, amenitumia 20,000 mara mbili.
Mara mbili.
Ndio.
Wakati ilikuwa hamna kabisa.
Kwa hamna.
Ah, mpigie Yesu makofi. Na wewe waliokusahau walikuwa hawakutumii vya kwako, wakutumia katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe pokea. Wakakutumia na wewe kwenye mpesa yako. Ah, hongera.
Asante.
Umefurahi sasa. Sasa una amani ya Kristo.
Nimefurahi kabisa.
Sasa saizi fanya vitu vizuri kumfurahisha mume wako naye apende ibada.
Namshukuru Mungu.
Ya, shida iko kwa wanawake wengi wenye waliookoka. Usio wewe, sawa? Waliookoka huwa mara nyingi sana akiokoka anasema sisi Wakristo tukiolewa na mwanaume mmoja hatuachiki. Kwa hiyo anaanza kuleta kiburi. Anafanya anavyovitaka. Wakati fulani haogi makusudi, havai vizuri makusudi, eti kwa sababu mke wa Mkristo haolewi tena mwingine, hamletei mwingine, anajiachia na ujinga, anajibu anavyotaka. Usije ukawa wewe. Usishikilia huyo huyo, kamata huyo, mtengeneze. Oga, pendeza, nukia, ili endelee kuwa na wewe peke yako. Usipotee tena kwenye ulimwengu huo wa ndoa nzuri. Hongera sana. Leo nakuombea sasa hatua nyingine. Mume wako atakuwa na hela na wewe utakuwa na hela vile vile. Sasa kutumia sasa njoo nikuombee sasa. Nataka sasa upate vitu vikubwa. Kwa ile imani ile utapata vitu vikubwa. Shika hii mikono. Huu upako unaenda kwa mume wako. Na mimi nampenda mume wako na mume wako anakupenda sasa. Kwa kuwa anakupenda atapata kazi na atakuwa na fedha, inampa hii nguvu. Atanukia kila mahali.
Amen.
Mtaishi maisha mazuri zaidi ya yale maisha uliyoishi mara kwanza.
Amen.
Pokea hii nguvu iende paka kwa mume wako. Mume wako apone, apone kiroho, apone kimwili, uchumi upone kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pokea. Pokea.
Jesus. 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 Hallelujah.
Giza linatoka kwa mume wako, linatoka kwenye familia yako, linatoka hilo giza, linatoka roho ya masikini, roho ya kukataliwa kwa mume wako inatoka, na jina la mume wako linaenda kuinuka tena, maisha yanainuliwa tena.
Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen.
Hilo giza linatoka kwako na kwa mume wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Jesus.
Hiyo nguvu inatoka kwako, hiyo roho naivua kwako, inatoka kwa jina la Yesu, inavuliwa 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 hiyo roho, hizo roho za umasikini kwa mume wako kwenye ndoa inavuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inavuliwa hiyo roho, inavuliwa hiyo roho, hizo roho zinatoka, hizo roho zinatoka, pete za kichawi zinatoka, kila pete zao zinaondolewa kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus. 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 Amen. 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 Jesus. Jesus. Amen. Amen.
Magamba yote yaliyofunika kwenye ndoa yanaondolewa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inatoka yote, yote. Hizo roho zinatoka, zinatoka, zinatoka mpaka kwa mume wake hivi mpaka nyumbani hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Na wewe ukopokea anapotoka huyu na wewe toka.
Amen.
Na wewe unayetazama pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Anapofunguliwa huyu na wewe ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Taja jina la mume wako moyoni mwako. Haya, maisha yenu yameshabadilika. Pokea neema hii. Kaishi maisha mazuri ya furaha zaidi ya maisha yaliyopotea.
Amen. Amen.
Nimekubariki na kubariki wewe Na mme wako na watoto wenu.
Amen.
Kafurahi, kafurahi, kafurahi.
Amen.
Pokea neema hii.
Amen.
Umebarikiwa. Na wewe upokee huko kwa jina la Yesu. Kama alivyopokea alivyovuliwa huyu matakataka yote kwenye biashara, na wewe gwamba linalozuia usipate fedha livuliwe kwa jina la Yesu, na livua kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ni siku ya kuvua magamba yote.
Amen. Amen.
Vua ndani ya moyo wako, vua ndani yako, vua ndani yako, vua ndani yako, vua hayo magamba, vua hayo matatizo, vua, sema na vua.
Amen. Amen. Yeah. Amen. Navua. Navua.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Mwambie Baba na asante.
Baba asante.
Mshukuru kwa makofi mazuri, mwambie Baba nakushukuru.
Nakushukuru Mungu wangu. Baba nakushukuru.
Piga makofi ukishukuru Mungu.
Baba nakushukuru.
Shukuru Mungu kwa makofi mazuri.
Nakushukuru.
Toa sadaka hiyo ya shukrani, makofi yako mazuri.
Nakushukuru Mungu kwa kuwa umefanya, kwa kuwa umejibu.
Mwambie Baba asante. Toa sauti ya shukrani.
Yesu asante.
Mwambie asante Mungu kwa miujiza iliyotendeka na kwangu itendeke.
Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa kunikumbuka na mimi, kwa kunitendea mimi leo.
Shukuru, shukuru, shukuru Mungu.
Asante kwa kunijibu. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunifungua. Yesu nasema asante kwa kufungua uchumi wangu, kwa kufungua familia yangu.
Shukuru, shukuru Mungu. Shukuru.
Yesu nasema asante kwa kunifungua. Asante Bwana, asante Yesu, asante umeingia kwangu.
Katika jina la Yesu sema amen.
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 Jioni ya leo ninakubariki kwa baraka za mwili na roho kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nabariki maisha yako sasa. Hatima yako ifunguliwe leo. Usiku wa leo utakuwa ni usiku wa miujiza kwako.
Amen.
Usiku wa miujiza kwako.
Amen.
Usiku wa ufungulivu kwako.
Amen.
Kila kilicho kinyume kinafutika kwako.
Amen.
Kila ubaya unaondoka kwako. Roho ya kukataliwa inaondoka kwako.
Amen. Amen.
Usiku wa leo ni usiku wa miujiza. Pokea unayenitazama.
Amen. Napokea.
Amen. Basi nimekubariki. Tunza hiyo baraka.
Amen.
Usiharibu kwa chuki.
Amen.
Usiende nyumbani na chuki.
Amen.
Nenda na hii furaha.
Amen.
Furahi kila wakati.
Amen.
Kama maandiko yanasema, furahini katika Bwana.
Amen. Amen.
Tena nasema furahini, ili haja yako ijulikane kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ukichukia, unachukia katika shetani. Mateso yako yatajulikana kwa watu wengi, watakudharau. Ili wasikudharau watu, furahi katika Bwana.
Amen.
Hautazeeka ukifurahi.
Amen.
Hauzeeki ukifurahi.
Amen.
Furahi kijaa moyoni, hauzeeki.
Amen.
Furahi kila wakati kwa jina la Yesu.
Amen.
Na furahi inaleta baraka kwenye maisha.
Jesus.
Ukifurahi unaleta mambo makubwa kwenye maisha yako.
Jesus.
Furahi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii furahi mwezi wa tatu huu itakwenda wa 4, wa 5, wa 6, na mwaka huu ni mwaka wa miujiza.
Jesus, Jesus.
Mwaka wa miujiza. Mwaka wa mabadiliko.
Jesus. Jesus.
Badiliko.
Amen.
Wale malaika watafanya kazi kwa viwango vikubwa.
Amen.
Kama wachawi na mapepo walifanya kazi ya kutesa wakakataliwa, ninakutangazia jioni ya leo katika jina la Yesu, unaenda kutumikiwa na malaika kwa viwango vikubwa.
Jesus. Amen.
Ukubarike kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu akikwambia wana manabii, msiwaamini manabii, manabii waongo, sikiliza, mwambie andiko limesema lile ni uongo. Soma hilo andiko linasemaje? Kuna mtu anaweza kuambia usiwasikilize manabii, umetoka kwa manabii. Ninatoa unabii wako kwenye maisha yako. Utafanikiwa hata kama wataki, wewe utafanikiwa. Mpe asome hapo. Mambo ya Nyakati. Biblia ipo. Wewe nikupe huko ya kwangu. Chukua. Soma ya kwenye simu. Lakini simu sio nzuri, msizoee sana kusoma hizo. Hizo zinafutika. Jifunze kuwa na Biblia. Hiyo huwa inafutika, amen. Ukitaka kujua inafutika, jaribu fanya zoezi, ifungue haraka haraka, hiyo inapotea. Zitapotea. Usipeleke akili huko. Soma Biblia hiyo. Hiyo hata kwenye moto ukikaa vizuri haiunguagi. Soma. Bwana mtoto akwambia umetoka kwa manabii, anakuporomoa ulichopokea. Unabii uliopokea unaumwaga kwa kuambia umetoka kwa manabii. Sasa ngoja kama hilo andiko halipo, alifahamu, basi nikujulishe wewe unayesikia hapa.
Soma
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20.
wa pili sura 20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na nyinyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika.
Mwaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waaminini manabii wake, ndipo mtakapofanikiwa. Nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kafanikiwe kimaisha, kafanikiwe kibiashara, fanikiwe kikazi, fanikiwe kindoa.
Amen. Amen. Amen.
Ndoa yako ikawe paradiso.
Yeah. Jesus.
Pokea ndoa mpya.
I receive.
Sasa anayesema usiamini manabii, sasa ataamini wachawi. Labda sasa huyu anaamini wachawi. Sasa wewe unayemwamini Mungu wako ana manabii wake, na manabii wake ndio anakutabiria wewe. Na unaposikia na kuamini unapokea, na ukipokea yanatendeka.
Amen. Amen. Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nimekubariki, nitaka nikutoe tu sehemu ili uelewe.
Amen.
Ili mtu akwambia unaendaenda kwa manabii. Hilo andiko lipo hapo.
Amen.
Wamesema
Amen. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa bila kuamini haufanikiwi.
Amen.
Sasa mtu mwingine anayekuambia manabii hawafai, umetoka manabii, inashangaza hiyo. Sasa wewe usimchukie wala usiweke moyoni mwako. Furahi katika Bwana, katika hayo hayo furahi, ili haja zako zikajulikane mbele za Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Barikiwe sana hii.
Amen.
Siku ya leo tutaishia hapa na tutaendelea Jumapili. Na Mungu akubariki kwa kusikia na umepokea, na wewe sio mgonjwa tena, hautakuwa mgonjwa tena.
Amen. Amen.
Naamini wote nyinyi mliokuja hapa hakuna mgonjwa.
Amen.
Na wote mko sawa. Sasa zingatieni, nimekufundisha kaishi angalau pata hata mawili, moja au mawili. Ukaishi. Basi ukishinda yote, jifunze kusamehe kila dakika.
Amen.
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 Lakini jifunze kumshukuru Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza, kwa kusikia.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki kwa kusikia.
Amen.
Ninaamini hautabaki kama ulivyo.
Amen.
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 Sasa kwa kumheshimu Mungu, ibada hii ya mwisho, kuna watu wamekuja na sadaka au leo wamekuja na sadaka? Kama umekuja nayo ishike, alafu itamkie. Tamka juu ya sadaka yako. Hapa katika kanisa hili, huduma hii ya New Jerusalem City ina grupu. Hili grupu ni kutangazia wewe mwana grupu uliopo kwenye hii huduma ya New Jerusalem.
Hivyo navyo.
Wewe ushukuru Mungu.
Amen.
Alafu hapo hebu jikubali. Unajua ukianza kujiangalia dhaifu lako, alafu unaanza kujiuliza na hilo dhaifu. Hebu kubali udhaifu wako, kubali ulivyo, alafu jikubali mwenyewe kwanza. Ukishajikubali mwenyewe, wengine wafuate. Usitafute watu wa kukubali. Anza wewe. Yaani ukivaa jikubali, jitamkie kwamba nimependeza. Ukitafuta watu wa kuambia watakudanganya. Kuna wakati atakwambia umependeza, kumbe umeshangaza. Alafu unawachekesha. Kumbe anakuona kama Sasa wewe jikubali hivyo hivyo. Na unapocheka kama una mwanya cheka tu. Jikubali. Wewe cheka tu, tabasamu tu. Jikubali mwanangu. Sio siku nyingi. Kubali twende. Mwambia Mungu, siendi peke yangu, nataka niende na wewe.
Amen.
Sitaenda peke yangu, nataka tuende na wewe.
Amen.
Na wewe usikubali kubaki, twende pamoja na mimi.
Amen.
Twende pamoja na Bwana.
Amen.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Shika sadaka yako. Sema asante Yesu.
Asante.
Tunakushukuru Mungu kwa ibada hii iliyotukuka.
Tunakushukuru Mungu kwa ibada hii iliyotukuka.
Tunalitukuza jina lako Mungu uliye hai kwa jina la Yesu.
Tunalitukuza jina Mungu uliye hai kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa neema hii, kwa neema hii niliyopata, niliyopokea.
Asante Yesu kwa neema hii, kwa neema hii niliyopata, niliyopokea.
Ninakushukuru kwa masaa haya, kwa jioni ya leo.
Ninakushukuru kwa masaa haya, kwa jioni ya leo.
Najiweka wakfu mbele zako.
Najiweka wakfu Masaa haya naioga damu ya Yesu, naioga damu ya Yesu, naioga damu ya Yesu, na iwe ulinzi usiku wa leo, na iwe mshindi,
Masaa haya naioga damu ya Yesu, naioga damu ya Yesu, naioga damu ya Yesu, na iwe ulinzi usiku wa leo, na iwe mshindi, niwe mshindi kwa hiyo damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa hiyo damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, naioga damu ya Yesu, jioni ya leo, ioga damu ya Yesu, damu ya Yesu ni ushindi wa maisha katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, jioni ya leo, naioga damu ya Yesu, jioni ya leo, naioga damu ya Yesu, damu ya Yesu ni ushindi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Barikiwe sana, malaika wakutunze.
Amen.
Naiombea sadaka yako Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri. Asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu, umetuongoza jioni ya leo. Niko hapa kwa kutukuza wewe Mungu, na masaa haya tunakutukuza kwa sadaka zetu. Tumeshika sadaka na wanao wametoa sadaka. Niko mbele zako wanapoenda kutoa sadaka kwa mioyo ya kupenda, neema yako Mungu ikawashukie. Asiwepo maskini, asiwepo mgonjwa, asiwepo mlaniwa katikati yao. Wote walio mbele yangu Baba, nipe nilizie kwa bariki, wakabarikiwa ingiapo na kutoka. Masaa haya Mungu wamejiweka wakfu, nami naweka wakfu mbele zako. Asiwepo akufa, kuugua, kuteseka kwa namna yoyote. Asiwepo wa kuzulika katika njia anayopita leo, akalindwe na malaika hawa kutoka hapa anapotoka mpaka nyumbani. Malaika ambatana naye mtu huyu, nenda naye mpaka nyumbani. Asiwepo wa kupata ajali, ajali zimkimbie, ajali ziondoke mbele yake kwa jina la Yesu. Nafuta ajali za bodaboda, ajali za bajaji, ajali za magari, nafuta kila ajali mbaya kwa jina la Yesu. Ninaachilia nuru kwenye maisha yako, pitia sadaka yako ufanikiwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nimekubariki wote wanaoamini, semeni amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki.